Wanawake, mwanamke ayua na ana lugha na akizungumza na wewe na ayua. Wajua, ukiona mwanamke huomba jambo kwa mumewe haitikiwi, shati mwanamume awe ana kaswatul qalbi sana, yani mume amesusua moyo sana, lakini mwanamke ana lugha, akinena na wewe na mato akikuangalia, wallahi utatia saini tu, utatia saini. Labda awe ni ule mwanamke atoka jeshi, labda hebu katia chapaa kidogo hapo haitokuwa. Lakini hawa wanawake tu wao sisi wa kikwetu, we kuna na miti miti fulani ya kufungia kwenye kitu au kwenye mbavu, lazima utatia saini. Hatari kwa usalama. Sasa mwanamke huku Firauni ashaona kwamba hapa huyu ndiye huyu. Tena Firauni ile kuinama tu, Nabii Musa akamshika ndevu namna ni kijana kidogo, vuta ndevu kwa kweli hataki kuziata. Na Nabii Musa Mungu alikijalia kina nguvu kuanzia ujanani. Sasa na huyu Firauni kilikuwa kitonche kifupi fupi, poleni sineni wafupi mafirauni. Ni maelezo katika tarehe. Maana mwana Said Majid ametoa mato. Asa amemshika ndevu akamvuta. Salala mtoto mdogo ndio huyo huyo, one mambo haya. Wewe atafahamu, hajui lolote. Kamba la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu. Angalia huku Yusuf mume amuhusia mke kufanya nini? Mume yuamuhusia mke kumtazama nani? Mtoto. Huku Nabii Musa mke yuamuhusia mume huyu mtoto tu. Huko sasa tuangalie hawa wanawake wawili. Je, ni mwanamke gani atakuwa na amani zaidi kwa mmoja katika hawa wawili? Wote wasia ni kwa wanawake. Waweza ukapata mwanamke ikawa ni pepo kwako wewe, naweza ukapata mwanamke ikawa ni insha Allah taala, Mungu akituweka hai kesho tukuelezee vipi na uangalie nani anaopanga hivi vitu viwili vifanane. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naona hizi saa zimeketi sampuli sampuli, nirekebishiani hii kosa kinyume. Mmekuwa nazunguka nikiangalia saa nikiangalia saa. Sisi darasa letu kawaida 8 kasoro dakika 5 natakiwa leo limekwisha, wale watakao kurudi kazini warudi. Naam, haya sasa, kabla hatujaingia kwenye kipindi chetu, saa hizi watu na kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Naomba tafadhalini, naomba kwenu nyinyi wenye kuuliza muulize kwanza, na mada ni huru, yani uliza mada utakayo wewe, mada ni huru, ila uruhusu sisi tukutukue picha, kwa sababu saa ingine usingiziwa mimi huyanena yale maneno na mimi nyinyi uniulizao. Mimi sijajaliwa kunena mimi na mke wangu kadhaa. Mimi siulizi masala talaka wala masala kulala wala masala kuoana hapa. Muulizao kisha mimi usingiziwa mimi. Mimi mmenisikia, mmeelezea mimi darasa langu kueleza mara ni Suratul Qasas, Suratul Qasas, tafsiri ya Qur'an. Lakini wengine huja wakakwambia ustadhi, wewe darasa Ramadhani nzima darasa la wanawake. Mwambie mimi sijatoa darasa la wanawake hapa. Mmekuja kutoa darasa la wanawake hapa? Nimeelezea kisa kilioko ndani ya mitume wawili. Sasa tuwatoe hawa wanawake na wamo katika kiswa, itakuwa ni sawa? Itakuwa nimefanya sawa? Kiswa chenyewe maelezo yote ni mamake Musa na mke wake Mraatul Azizi ndo walo play role. Sasa tuwatoe na wao ndo, yani kama wewe kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuelezea Sayyidatina Khadija itakuwa si sawa? Itakuwa ni sawa? Ikiwa Mtume nyaka zote aloishi baada ya Khadija humtaja Khadija, wewe unene mimi nataka nimtaje Mtume bila Khadija, utakwambia umemdhulumu na Khadija. Huyo ndo aloteza gemu yote. Wajua saa nyingine kusema kweli, wale wanaokuwa ndio key katika ile story hudhulumiwa. Na hii mmoja tutakao kusoma hapa katika hii Suratul Qasas, nisikizeni kwa makini, hichi kipande ni muhimu sana. Jamanini, naomba.
Ni makosa. Ni Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wala tansaul fadla bainakum. Katika makosa yanayofanyika ni kusahauliwa wale wahusika haswa katika jambo wakapewa wengine. Nitakupa mfano hai. Wasimamiao idara za misikiti hawaweko misikitini, ni makosa. Yatakiwa wasimamie idara za misikiti watu walioko, kwa sababu wao ndo wanajua environment ya ile sehemu. Kama wanaosimamia mathalan, tuseme anayesimamia State House, yatakiwa mtu anaoijua environment ya State House. Lakini umwete mtu yeye kazi yake ni seaman, hatojua masala kama haya. Kadhalika umpe mtu uongozi wa kusimamia fisheries, hayui na la samaki yoyote, hakuna samaki ya muyu wao hata mmoja. Yaani ukimwambia nitajie mmoja katika aina za samaki walioko Victoria, hajui. Mmoja katika samaki walioko baharini hawajui. Sasa wewe fisheries usimamia nini? Usimamia kwa haya maji si ya chumvi na haya maji kuwa ya chumvi. Ndipo pale ukaona, ukiziona nchi wewe zaenda msobe msobe, jua kwamba wasimamizi hawastahiki, walipewa ati kwamba alikuwa kwenye chama. Angalia, ij'alni ala khazainil ardhi, mimi nimeishi Egypt, najua tabia ya Egypt, nipe mimi uongozi wa hapa. Nabii Yusuf hakuomba ule uongozi wa kusimamia Egypt ila baada ya kuwa yeye ameishi miaka mingi Egypt kuliko maisha ya Kanaan. Leo wampa mtu wizara ya barabara, yeye usafiri na ndege, atajua barabara kwa nzuri ni zipi na mbaya zipi? Angaliani makosa. Leo wewe wampa mtu wizara ya maji, yeye kwake yeye hajui waletewa tupa za mineral water kila siku, atajua shida za maji? Nani anajua shida za watu wa Mombasa wapatao shida katika idara ya maji? Kwa sababu waliowekwa kwenye kusimamia wizara za maji hawana shida ya maji. Leo wampa mtu wewe idara ya kusimamia electricity, nishati hizi, yeye kwake hakujaliwi kuzima, na kukizima kuna mashine automatical za connect, hajui dhiki ya kuzimiwa na taa. Kwa hiyo hakuna kitu very important kama kumchagua mtu katika position ambayo kwamba yeye aijua field kama ile, ameishi field kama ile. Kamati hawaujui msikiti, waliokuwa msikitini sio kamati, wale hutoa instruction tu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, msikiti wahitaji hichi, hawajui. Ukiwaambia kwamba tutaleta, hawajui kina affect, yani kina affect kiasi gani kile kitu kwa kukosekana, kwa sababu wewe huko kwenye field kama ile hujui. Labda ukija uje siku moja kuna jeneza ndo uje pale, makosa hii. Lakini Allah, twendeni. Misikiti hujengwa kwa ajili ya Mungu, lakini haipelekweshi kwa ajili ya Mungu. Misikiti hujengwa kwa ajili ya Mungu, lakini haipelekweshi kwa ajili ya Mungu. Na ilikuwa yule anayepewa mamlaka, bwana, mimi nataka usimamie msikiti fulani, amwambie la, mimi maadamu siko kwenye msikiti nitaudhulumu. Lakini akakubali. Nini? Kwa sababu ana percentage yalipo kwa kusimamia ule msikiti na yeye hako kwenye msikiti, lakini ajue atakwenda kula mbati chochote. Angalia wewe msikiti wetu hapa kuna madude yale yatakikana pale, sijui ndo yale ya kufutia miguu. Ingekuwa yule mtu ambaye anasimamia msikiti amepewa kusimamia msikiti ni imamu wa msikiti au ni mfano wa imamu wa msikiti, angekuwa ashajua pale kwa takikana watu watateleza, ashaleta chooni kwa mfereji asha. Lakini wewe uketi tokomeoni huko na msikiti, utajuaje ukiambiwa sawa taangalia? Taangalia vipi watu wanguka watatoka ziuno hapa? Huu ni mfano mdogo nitaka kuwapa tu. Sasa ni lazima jamanini, twendeni katika dini yetu kwa mipangilio. Dini ni, hakuna kitu muhimu katika Uislamu kama nidhamu. Wa kulla shay'in qaddarnahu taqdira. Mwenyezi Mungu asema kila kitu tumekiwekea mipangilio madhubuti maalumu. Hakuna tu kitu sabahalala namna hii tu katika Qur'ani.
Kwa hiyo ndugu zangu wenye kwenye kuuliza, kuweni huru, lakini wenye kuwafuatilia msinihukumu mimi kwa masala ya watu. Mimi simwambii mtu uliza kadhaa uliza kadhaa, mtu aje na swala lake lililoko kitwani. Bismillah, Ami Faisal.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu la kwanza bwana.
Naam.
Swali la kwanza.
Haya, bismillah.
Mwadhini anapoadhini tunamfuatiliza mpaka akafika mwisho, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Naam. Naam.
Akimaliza ile la ilaha illallah, mtu akaunga Muhammad Rasulullah.
Naam.
Pana makosa hapo? Akwambia haimo kwenye adhani. Je, umefanya la makosa?
Suala nafikiri limefahamika. Suala limefahamika. Yaani mtu, sisi tumeambiwa idha sami'tumul muadhdhina idha sami'tumul adhana faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhinu.
Muadhina.
Tunaposikia adhani tuseme kama anavyosema muadhini.
Muadhini
Ila kwenye zile hayya ala salati tunatakiwa tuseme la haula wala hayya ala alfala la haula.
wala kwa
Na akimaliza tulete dua ya baada muadhini, tuseme Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wash-sharafa wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a wab'athu al-maqama mahmuda alladhi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Sasa suala lake huyu ni kwamba sisi tumezoea tukisikia la ilaha illa Allah usema Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma rabba hadhihi da'wati. Je, ni makosa kusema Muhammad Rasulullah? Ukisema uambiwa haiko. Je, kusema kisoweko ni makosa? Tupo? Kusema kisoweko ni makosa? Hela niambie wewe, Muhammadur Rasul, la ilaha illallah, wewe ukisikia la ilaha illallah hukukumbusha nini?
mtu
Kuna wanaosikia la ilaha illallah sikumbuke Muhammad Rasulullah?
hakuna.
Hakuna. Mpaka ukumbushwe baada la ilaha illallah. Wewe tena Muislamu aina gani wewe ukumbushwe baada la ilaha illallah ni Muhammad Rasulullah? Au ni Muislamu aina gani wakereka mtu amesikia la ilaha illallah akasema kule kwetu kuna mtu alikuwa ulele siku hiyo, mkewe akamwamsha akamwambia, hey, inuka, kuna nini? Akamwambia mwezi umeandikwa Muhammad Rasulullah. Yule mume akamwambia, mke wangu, mmeona huniinua, kuna jambo muhimu, wewe huniinua kwa jambo kama hilo. Hili si jambo muhimu, mwezi umeandikwa Muhammad. Akamwambia sasa mwezi ukiandikwa Kamau niamshe, manake itakuwa si dunia ikatiki tena. Muhammad mawanda yake huko. Sasa ule mwezi ulikuwa utakaandikwa nani? Kama si Muhammad ulikuwa andikwa nani? Izudini. Mahala pake ukiandikwa Muhammad, kwa sababu mbingu ardhi zote za furahi kusikia ina la nani? La Muhammad na kuandikika. Yani utamwona Muislamu yuwashangaa ameliona papayo limeandikwa Muhammad. Wewe shangaa ukiliona papayo limeandikwa Trump, limeandikwa Biden, hapo ndo shangaa. Limeandikwa Bin Salman, shangaa. Lakini kumeandikwa Muhammad, hakuna cha kushangaa. Kiko kitu katika ardhi ambacho kwamba chafaa kuifakhiri kwa vitu vyote kama kuifakhiri kwa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Je, kiko kitu chafaa kusisi ati kushangaa imekuwaje kuwaje mpaka ikaandikwa Muhammad? Hakuna. Kwa sababu gani? Uko aliyopendwa na Mwenyezi Mungu kama Muhammad? Hakuna. Taka baharini ukiona Muhammad usiogope. Mtoni ukiandika samaki, umemshika samaki ameandikwa Muhammad, si miujiza. Yaani wewe shangaa unapoona kitu cha dini, kitu cha kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu, lakini kimeandikwa John Kamau, sijui Trump, sijui Biden, sijui huyu wa Uingereza ngula nani, ile mikorofi mikorofi, ule wa Israeli ngula nani ule Netanyahu,
Netanyahu.
ha? Sunak sijui ule Muhindi ule ngula hiyo ule, ha? Ishi Rishi, haya hao shangaa. Lakini wewe umefungua simu siku hiyo profile umeona Muhammad, kuwaje? Kuwaje? Kila kitu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kwa hiyo jamanini, hakuna kitu kinacho Waarabu wasema, wanaubeiti wanasema, tadhakkartu lamma raaitu jabinaha tadhakkartu hilala duja, nilipoona ubavu wake niliukumbuka ule mwezi wa usiku, ule mwezi wa kung'ara. Kwa nini? Asema wa shay'u bi shay yudhkar. Kawaida ukiona kitu utakumbuka. Wakati wewe siku moja ulipata ajali, ukaenda tena baada ya muda mrefu ukaona ajali kama ile ulioipata, ile ajali automatically yakukumbusha nini? Siku moja sisi hapa hapa tulitoka Kaba Kauseni, au sio? Ndio, sio? Tulitoka yani karibu. Sasa kila kitu kina tabia kukumbusha kitu, kila kitu. Hivi wewe zingine umekaa mahala akipita mwanamke ametia mafuta yafanana na nyumbani kwako, utakumbuka wapi? Nyumbani. Waifu anayo haya baba. Ndio sio? Ndio sio? Sasa na wewe umesikia la ilaha illa Allah, litakalokupa kunena baada ya hapo ni nini?
Muhammad Rasul.
Muhammadur Rasulullah. Hata mtu akikwambia la ilaha illa Allah, wewe utamwambiaje?
Muhammad Rasul.
Hakukwambia neno Muhammad, lakini automatically la ilaha illa Allah yakwambia baada yangu mimi ni Muhammad.
Muhammad.
Kama yeye asubiri aya na dalili aketi, hawa kwambia wao kwenye hayo tu, lakini hoyo hoyo ukimwona una Coca-Cola kumwambia nipe dalili ya kwa yafaa kuna Coca-Cola, kumwambia baadaye lubutuate. Wewe katika lako tukuate, mbona wewe katika la watu watakuwashika? Kama tartibuni, hata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah taka na dalili. Sema.
La pili bwana ni kuhusu mambo ya udhui.
Naam. Mambo ya nini?
Udhui, udhu.
Udhu.
Katika Qurani, katika Qurani yaelezea kwamba pindi unapomshika mwanamke ukachukua udhui.
Weka spika bwana usikie. Naam. Naam.
Sasa kuna hii mambo ya kutokea majumbani ati bahati mbaya, umeelewa? Ule mwanamke akamwambia udhu wako uko pale pale.
Naam.
Hii ni sawa
Naam. Haya,
ama ni mpaka umshike ile ndio
suala hapa ameuliza, mimi nitaliweka wazi namna. Je, ukimgusa au ukigusana na mwanamke, kuna kumgusa na kugusana. Kumgusa ni kwa kukusudia, kugusana kwa bahati mbaya.
mbaya
Tunafikiri tumefahamu Kiswahili hapa. Kwa bahati mbaya umegusana na mwanamke, na nikinena mwanamke nakusudia mwanamke ambaye kwamba afaa kuolewa na wewe.
na wewe
Nikisema mwanamke sio wampenda, afaa kisharia, afaa. Wampenda humpendi, yale masala mbali. Yaani kuna watu wanawake wanene hata wakawa na uzuri gani, kwa ule unene tu ni lilitosha ya kutompenda. Ni kweli si kweli? Kuna na watu mwanamke akiwa mwembamba kwambia mimi mambo kula miwa ya tasi sitaki. Taka pate jike la kisawasawa baba. Taka pate kitu, yani kwambia mimi nataka kipungu, wameenea.
shaham.
Na mwingine apenda mtumbua, wewe mtumbua. Samaki imenyoka kama kalamu. Kila mmoja. Na hii ni alama ya kuonesha Mungu ni Mungu. Yaani Mungu hajakiumba kitu bure bure. Wewe kile kwako ukifungia mato, mwingine ndio ufungua na akafanya na lensi namna ile akafocus. Ngala chombo, kala mwanamke alivyokuwa mrefu, kala mwanamke alivyonyoka. Wewe unaona salala, mwanamke mwembamba namna ile salala, ule hata ukimshika ukushopoka. Na mwingine akanena ile angalia jana yake leo nene, mwingine akamwambia hey, ule una haja ya godoro, tosha yeye mwenyewe. Sasa nikizungumza hukumu ya mwanamume na mwanamke kudarana bila ya makusudio, mwanamke ambaye afaa kumuoa nini? Wajua sharia, tukizungumza sharia nafikiri tunafahamu nini, yani dini ya Kiislamu haijaweka nafasi ya mimi na mwanamke kugusana. Huu ndio uwazi. Yani hakuna katika Uislamu mimi na mwanamke tugusane. Hakuna katika Uislamu mimi na mwanamke tufanye nini? Tugusane. Inapotokea dharura, sasa huwa ni dharura, na dharura siku zote hukadiriwa kwa kadiri ya ile dharura, haikadiriwi kwa kadiri utakavyo wewe. Kwa mfano, mimi ni daktari wa kensa Na kuna mwanamke ana wasiwasi kwa ziwa lake moja limeathirika na nini?
Kensa.
Kensa. Yule mwanamke, hakuna daktari mwanamke, ni mimi niliyoko mwanamume. Akija kwangu sifai kumwambia fungua, hebu na hilo lingine, wetaka nini lingine na lenye maradhi nini? Iko shida gani mpaka ulishike na hili lingine? Sijui mmenifahamu hapa?
Sana.
Manake jambo la dharura kisharia hukisiwa ile dharura. Wewe wataka kutahiriwa, itahiriwao ni dhakari. Haya mapumbu yana shida gani? Yafinike, si ndio? Na wapa mfano wa wewe unatibiwa ni kifua, tumbo lina shida gani? Sijui mmenifahamu? Sijui mmenifahamu hapa?
Sawa.
Mwanamke si ana tatizo la kwenye kifua? Mbona avue nguo yote? Kwa nini asivae nguo mpaka hapa? Si nitakalo kuangaliwa ni titi, mwaliwa titi. Ni Mombasa huliita hili.
Titi.
Mombasa huita nini ya mwanamke haya?
Titi.
Watu wa Mombasa mbona wewe amu?
Titi. Bubu.
Titi ha? Hili titi hili. Barao itawele. Mawere, unakuambia mawere yakiwa mawili, were moya. Ndio. Sasa sisi kiwele cha mnyama. Sasa hili bubu, hili titi hili. Kwa mpaka mimi unishikisha matiti. Lile na tatizo ni hili. Hichi kitovu kina tatizo gani? Wajua mwanamke every single party ina play role yake. Unaweza kumwona mwanamke kitovu we. Naweza kumwona mwanamke kitovu ukafunga macho. Ni kweli si kweli? Kuna vitovu vingine vyavutia. Sasa ya nini ajiache kitovu wazi na yeye matatizo yako kwenye kifua? Tuko hapa. Sasa maadamu ni kifua na kifua ni upande wa kushoto, cha kulia lazima kifanywe nini?
Finikwe.
Kwa sababu hakuna dharura ya kuona upande wa kulia. Sasa mwanamume mpaka kumgusa mwanamke au kumuona mwanamke yatakiwa kwa ajili ya dharura. Sasa sharia ndio ikasema au lamastumun nisa. Lams. Katika Kiarabu kuna mambo mawili, kuna mas na lams. Kuna kugusa na kushika. Kugusa ni tofauti na kushika ni tofauti. Umeniona mimi Izudini, mimi siwezi kujitangulia udhu mimi mwenyewe, ila nikishika tupu yangu, ila nikishika. Jamani, muko na mimi? Kushika. Kwa nini nikasema nikishika? Kwa sababu sisi kwetu kuna kugusa na kushika, au kudara na kushika. Kushika hai ila kwa hii ndoe, wewe ndoe. Pole, umemwona huyu hapa? Nimemshika hivi, nimemdara. Umeona hivi nimefanya nini? Huwapi, mbona umemshika huyo? Utakwambia wewe mzuka wewe, uzima na kushika. Hapa mimi nimemshika. Mimi na yeye tumefanya nini? Tumedarana, au kwa Kimombasa tumefanya nini? Gusana. Huku nkugusa. Lakini hivi sasa na yeye sasa nipe mkono. Ehe, umeona sasa mimi nimefanya nini? Mmemshika na yeye amefanya nini? Sasa mimi na yeye tumefanya nini? Jibuni. Tumeshikana. Lakini sasa mimi nikafanya hivi, wewe nishike. Mimi nimefanya hivi, mtasemaje? Yeye ndo amefanya nini? Mimi je? Sijamshika. Lakini nikifanya hivi tumeshikana. Umefahamu? Sasa wewe mwenyewe huwezi kujitangulia udhu ila ukishika tupu yako. Na nimekwambia kushika huwa kwa nini? Hii sehemu hii. Matumbo ya kitanga cha mkono na vidole, kuanzia ncha ya vidole mpaka hii. Lakini ile dhakari yako ukifanya namna hii kwa upande huu hivi, haina neno, kuna mpaka useme basi. Yaani lao ile dhakari ukaitia kati hapa, ukaikuna kuru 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 kuru, haina neno. Poleni, saa nyingine mimi usema, lakini ndio kuelimishana. Huku hakutangui udhu ukijishika wewe.
Huku hakutangua. Kuna utangua ukijishika mwenyewe ni sehemu we swala mengine manyeti kama haya, ngoja watu Ramadhani ngalau ingia kwenye system. Gari ndo huondoka hata haiingia gia tatu na mlima haipandi. Ngalau ule mlima ukiwa umemaliza kama kilomita 60 namna hii gari imesha shikana shikana utapanda. Hamid ndo wapi? Ndo hayo kisimu imesikia imekuya hiyo. Tumefahamu? Sasa hii ni kupande meme mwanamume kwa mwanamume, huwezi ku mwanamume mpaka ushike tupu tena kwa sehemu hii. Lakini mwanamke jamani, nikizungumzia mwanamke mimi nazungumzia mwanamke ambaye kwamba wafaa kufanya nini? Kumwoa. Mwanamke hata kwa mwanamke hatokutangua udhu ukimgusa kwa ukucha au kwa nyele, nyele kwa nyele zikigusana, au wewe ukashika nyele yake au wewe ukashika ukucha wake. Lakini sehemu nyingine yoyote yatangua udhu. Sawa umekusudia, sawa ni kwa bahati mbaya, sawa umekusudia, sawa ni kwa bahati. Umefahamu hapa? Sawa umekusudia, sawa ni kwa bahati, udhu umetanguka. Kwa nini utanguke? Sasa Qur'ani si imesema au lamastumun nisaa, au mkagusa maji, mkawagusa wanawake. Lakini kugusa hapa ilikusudiwa kwa matamaniwa, nipe kwamba kwa matamaniwa. Kisha mimi nikuulize wewe, je, ni muda gani watamani, ni muda gani hutamani? Mtu aweza kujibu mbele za watu kusema mimi kuna time hata sitamani wanawake. Watu watakuona wewe nani? Wewe waweza kusimama mbele ya watu tukuulize, Ibrahim, waweza kusimama mbele ya watu sema mimi kuna time hata sitamani wanawake? Waweza? Watu watakuona hiyo ukisema namna hiyo? Hufai. Maana kuna watu naam huja wakakupa kipengele hicho kwamba lakini bwana mpaka iwe kwa matamaniwa. Sasa tuambie lini una matamaniwa na lini tujue kwamba hichi season hii wewe huna matamaniwa, basi ukidara wanawake kukudara haina neno. Yaani mwanamume time yoyote ni kumtamani mwanamke na mwanamke time yoyote ni kumtamani. Matokeo ya kutotamani yale si kawaida, lakini kawaida sisi tutamaniane. Kweli si kweli? Hata hivi umefunga we, urongo likipita koo hapa utakwenda mbio. Pite koo limekamilika kila, yani likitembea namna hii ni catwalk. Kifua kama ndiwa vile, kenda huku, kenda huku, kenda huku. Utarengwa na saumu hiyo. Ikiwa hutokuwa na imani ya kisawasawa utaipoteza saumu, itakwenda na maji. Ndio mzee, sio? Sasa sisi madhehebu yetu sisi kama Mashafii twasema asli ya mwanamume akiguswa na mwanamke, asli ya mwanamke akiguswa na mwanamume ni kutanguka udhu. Ila walitofautisha wakasema sehemu moja, wakasema anayegusa atatanguka, anayeguswa hatanguki. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani mimi saa nyingine natembea, ni wewe ulimgusa, ni yeye alikugusa, sijui, nyote hamtanguki mpaka ujue. Ukiwa Maka bwana, ukiwa Maka kule wewe, kwani ukiwa Maka wagusa wewe, ukitembea kwani utembea namna nini na mikono mbele namna nini kwamba utagusa watu? Wewe utamuona mgusa mwanamke mwanamume, akili zote ziko kwenye kutufu. Paka ukaketi ukajua mimi nimemgusa mwanamke, basi wewe ulikuwa hutufu Mpaka ujue huyu nilomgusa mwanamke, wewe akili yako iko kwenye tawafu, iko kwenye wanawake. Shati ukigusa kisha ushike shike, angalia cha kike cha kiume. Wewe tembea tu, wewe umeshatiagea shimo, jiwe, koroga tu, au sio? Kwa sababu pale wewe akili yako iko kwenye, kama wewe ukifukuzwa utaangalia chini, kuna msumari, kuna nini, wewe kanyaga, baadaye ukifika ndo utaangalia umedungika hukudungika, hayo masala ndo tawafu. Yani concentration yako yote iko kwenye nini? Kutufu. Tumefahamu hapa?
Kwa hiyo tusilazimishane kwamba mimi nikikugusa usitawadhe. Mwate mwenyewe na usimvundie. Haya ni maelezo yamethibiti katika sharia, yamethibiti, yana dalili. Kiwa wewe mwenyewe waona ukiguswa hakuvundii mke wako, mwambie mimi mke wangu hanivundii udhu, basi wewe sisi iko kwamba mwanamke hakuvundii ikiwa yeye amekugusa tena wewe ulikuwa huja kusudia uguswe by mistake. Naam.
La tatu la mwisho ni kuhusu mambo ya M-Pesa. Hii M-Pesa wale wanaofungua zile M-Pesa wanapeana kwa watu na wakafanya kila kitu na we mwenye kutoa.
Weka speaker.
Sasa yule ambaye ana deal na ile kazi ana interest fulani apewa na Safaricom.
Mpaka unieleze ni vipi, maana yake siwezi kutoa hukumu tu.
Sasa sikiliza, kama mimi nimechukua na 100,000 yangu, si nimefungua M-Pesa iko kwa akaunti yangu ambao Safaricom wajua kama mimi na deal na hizo pesa kupeana watu. Sasa wale watu kila ajaye kutoa na ajaye kunipa kutaka kuweka kwa simu yake, Safaricom ina percentage ya kupa. Mwisho wa mwezi pengine Izudin, akaunti yako utapata 50,000. Sasa ile itakuwa ni upande wa riba ama ni vipi?
Hakuna haja ya kukopesha. Yule anakuja anatuma, yule anakuja ana charges, ana withdraw.
Hakuna kuku, iko sawa tu hiyo.
Ikiwa ni haya maelezo, yani mimi kazi yangu, wewe utakuja kwangu mimi, kwa sababu ukitaka fuliza huji kwangu, utakwenda kwa wenyewe Safaricom, si ndio?
Ile nkukopa mbali.
Mimi kwangu ima ni ku top up, sio? Mnahitaji ile kuweka ku deposit au ni ku withdraw, si ndio? Hiyo ni service wanilipa.
Haina mambo ya
Ukiwa huzitaki niletee mimi.
hasa.
Huku tuanze na wazee leo. Bismillah. Twende.
Kwanza kabla sijauliza, nataka kuongezea katika swala la huyu mzee mwenzangu.
Naam.
Katika kuongezea kwangu ni hivi, shekhe wangu Izudin.
Nataka tukupe kiti na wewe sasa.
Katika kuongezea kwangu Shekhe Izudin, mimi ninatoka nyumbani nishatawadha, nataka kuja msikitini.
Naam. Naam.
Sasa bibi yuko jikoni wakanda unga wa chapati, mtoto akaingia haja, bibi akanambia mtambishe huyo,
Naam.
na mimi nishatawadha, nkamtambishe yule, na ni mtoto wangu, lakini ni mtoto mdogo, tuseme mwaka mmoja miaka miwili. Nkashika tupu yake, itanibidi mimi nishike udhu tena ama nitakwenda kuswali itakuwa imepita?
Asante.
Kuongezea hiyo sasa ndio naja kwenye swala. Swala sijauliza, ilikuwa naongezea tu kutokamana na maelezo aliyozungumza yule bwana. Naja kwenye swala langu sasa.
Kabla lako kwanza hilo liongezea lina swali.
Naam.
Naam. Huyu amesema yeye alikuwa ameshatawadha au akamnawisha mwanawe, lakini ni mtoto mdogo akashika tupu. Tupu haiangaliwi ukubwa wake. Kuna watoto wadogo na tupu za watu wazima. Na kuna watu wazima wana tupu za watoto wadogo. Sasa sisi hatuangalii ilikuwa ni nchi ngapi wala ni ukubwa gani, si uangalie yaitwa nini, yaitwa nini? Tupu. Maadamu ni tupu, ukiigusa, nimekwambia ikiwa yako ukiigusa ya kuvundia, je, mwenzako? Tumefahamu ha? Tumefahamu ha? Au umependeza uketi kitini.
Nakupata vizuri. Sasa naja kwenye swala langu Sheikh wangu Izudin.
Haya, bismillah.
Swala langu la kwanza ambalo na mawili, lakini la kwanza nauliza, mtu amesilimu na baada ya kusilimu wazazi wake wakawa hawajui kama yeye amesilimu.
Naam. Alhamdulillah.
Yuko hapa Mombasa kwa muda mrefu wafanya kazi, na wazazi kule bara wajua yeye hakusilimu. Yule bwana akaoa bibi hapa, Mwenyezi Mungu akamjalia akapata watoto. Kula na kufanya katika idara, akaandikisha ile will next of kin bibi yake. Yule bwana akaja akafariki. Swala langu laja hapo. Yule bwana alipofariki, Wazazi wake walipokuja huku, wale majirani zake wakawa waongojea kutayarisha mazishi. Wazazi wakija wakasema sisi hatujui kama huyu amesilimu. Wakapelekana mpaka mahakamani, Waislamu wakashindwa kwa sababu yule bwana hakufanyiwa affidavit. Upo shekhe wangu Izudin? Yule kijana akasafirishwa kwenda kuzikwa na sanduku na kila kitu. Sasa ana bibi huku, huyu bibi sharia inamhusu akae eda, sharia inamhusu aweze kupata thumni yake ama ni vipi? Umenipata shekhe wangu Izudin? Na malipo na
Si mke alikuwa ni Muislamu?
Mkewe alikuwa Muislamu
Na mke anajua mumewe ni Muislamu?
kabisa, alislimishwa. Lakini sasa wazazi wake, wazazi wa yule kijana walikuwa hawajui kama yeye amesilimu, akazikwa Kikristo.
Sawa. Sawa.
Sasa amali hiyo utaitia katika fungu gani, shekhe wangu Izudin?
Asante, asante. Naam.
Umenipata?
Nimekupata.
Swala langu la kwanza.
Ngoja tumalize hili. Ni swala muhimu sana na ni suala ambalo kwamba latokea sana. Ni muhimu wale wanaosilimu wafanye affidavit au wafanye hata video, waende kwa mtu wakarekodi, awekwe kwenye social media iweze saidie siku ya siku kuonesha kama ni ushahidi, jamanini wazazi wangu. Najua maanake kuna watu wengine wazazi wake wana tabu, yani hawapatikani, wako sehemu zijijini huko, wako mbali. Mimi kuanzia leo natangaza mimi ni Muislamu, kwa hiyo nikifa na nastahiki kufanyiwa kuzikwa mazishi ya Kiislamu. Kila anayesilimu, wajua haifai. Angalia, sisi tumeambiwa katika sharia yetu ya kidini, lao watu wamekufa kifo kibaya sana, kumetokea ajali, watu wametangamana tangamana, umekuwa hujui alokuwa asokuwa Muislamu ni upi, na twafaa wale wasokuwa Waislamu kuwazika Kiislamu. Umenifahamu ha? Sisi saa ingine kutokea ajali ikawa zito mpaka upimishwe na mwili, si ndio? Au watu wamechomeka, kumekuwa hajulikani alo ni Muislamu ni upi, ni mambo ya kujaribu DNA tu. Yaweza kuwa DNA ikatoa ya Muislamu ikatoa si Muislamu. Sasa kwa kutoka shakani, mifupa yote ile tuioshe, tuitayamamishe, tuikafini, tuiswalie, tuifanye nini? Tuizike yote, alokuwa Muislamu asokuwa Muislamu, kisha wataganyana wao wenyewe huko. Kwani kila aitwa msikitini Muislamu hupata? Mtu maisha yake hakuingia yeye kwa uhai wake, tumemtia kwa kufa, ndo faida yake ni nini? Wajua sangine swala ya maiti twaswali ni kuondosha jukumu letu, sio kwa swali kwamba yeye astahiki kufanya nini?
Swaliwa.
Na sisi hatumkatalii mtu kumswalia kwa sababu wasema yeye alikuwa aswali, yeye alikuwa aswali, sisi tumeambiwa tumswalie maadamu alikuwa Muislamu. Tutakuswalia sisi, tutakuosha, tutakukafini, tutakuzika, lakini haimaanishi kila azikwae Kiislamu ameshaingia wapi? Hata kula maana mbati huko ngoja za kisawasawa. Sasa huyu alisilimu, hakuandika affidavit, alipokufa wazazi wake wakaja akasema sisi hatukubali, huyu ni si Muislamu. Kweli wakamtukua wakaenda wakamfanyia. Sisi mwanzo tunatakiwa tuwaombe, sawa, huyu si Muislamu nyinyi mwasema, lakini tuwaomba sisi tumuoshe, sawa, alafu tumkafini au mumveshe suti. Si waona lazima waveshane suti? Wengine sijui, mimi sijui mazishi yao,
Vichwa suti rafiki yangu.
lazima waveshwe suti.
Tia na tai.
Pengine mtu hata uhai wake hakuivaa, huvaa amekufa. Ha?
Naam.
Sasa wale wasovaa suti, yani wale maskini wasovaa suti watanunuliwa, basi kufa kwao ni raha, ngao pata kuvaa suti. Mimi sikuvaa uhai, usinivalishe kwa kufa. Siaba kwetu hakuna hayo, alhamdulillah. Sasa wewe hata sisi tukuoshe, tumuoshe, tumkafini sisi, kisha nyinyi tukisha kumkafini mvesheni hiyo suti, sawa. Kadhalika si nyinyi mwataka kumzika na hilo sanduku, haina neno, twaomba tumzike tu sisi.
Sanduku.
Tofauti yetu na nyinyi, nyinyi mwazika na sisi twazika, lakini sisi lazima kuzika kwetu kuelekea wapi?
Kibla, basi nyinyi si lazima. Sasa sitaomba kaburi hilo hilo huko huko makaburini kwenu, fukueni hivi tu basi khalas. Lakini wataweka msalaba, kwani msalaba ameweka kwenye mwili, ameweka kwenye ardhi? Yake kwenye kwani wewe ukiweka mswafu ila ardhi kama makula dharubu utakula dharubu ina mswafu kwa hiyo. Umenifahamu ha?
Nakupata.
Haidhuru kitu ile, si sisi tulioweka ni wao, haitokudhuru kitu. Hata ukawekewa alkaba yu. Ikiwa ni wambati utakula mbati na alkaba, alkaba yako juu ya alkaba utakula mbati. Umenifahamu ha? Sisi tutaomba lile liwezekanalo, liwezekanalo tutaliomba, lisowezekana
Nakupata. Utaliwacha.
ma ala rasuli illa balagh.
Bila balaa.
Naam.
Sawa, swala langu la pili Sheikh wangu Izzuddin.
Naam.
Wakati wa ukhalifa wa Saidina Omar, Saidina Omar alikuwa akitembea mitaani usiku.
Naam.
Wakati mmoja katika kutembea kwake akamkuta mwanamke yuwapiga kelele akisema, lau kama sikumwogopa Mwenyezi Mungu hiki kitanda kingekuwa chaleta fujo. Nafikiri wanipata vizuri Sheikh wangu Izzuddin.
Sana sana.
Saidina Omar asubuhi alipokwenda kutembelea ile nyumba na kuonana na yule mwanamke kumuuliza, akamwambia, mimi bwanangu antoka jihadi miezi mingapi sasa? Zaidi ya miezi 4 yuko nje. Ikabidi sasa Saidina Omar atafute njia ya kutaka kujua mwanamke aweza kujizuia kwa muda wa siku ngapi bila kubonyezwa. Akabidi ende kutaka ushauri kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda akaulizia kupata ushauri, akaambiwa mwanamke aweza kukaa, wake wa Mtume watoa ujumbe kwamba mwanamke aweza kukaa bila kuingiliwa kwa miezi 4. Ikipita miezi 4 ataka jifija kututa, hata akafunga mkazi ya bure. Sasa swala langu laja hapa Sheikh wangu Izzuddin. Sisi mara nyingi sana imekuwa ni kama dasturi, imekuwa ni kama ni mila sisi twatumia. Watoto wetu wanaofanya kazi nje Dubai, Saudia, wapi na sehemu nyinginezo, tukija tukiwafungisha mikaa hapa, nasaha kubwa tunaowapa Sheikh wangu Izzuddin, twawapa kuoana kwa wema na ikificha kuwatana mwatane kwa wema. Hiyo ndo nasaha ambayo tuwampatia bwana harusi, na hiyo ndo nasaha ambayo twampa bibi harusi.
Naam.
Yule kijana atakuja hapa honeymoon, ataoa, akae ale bikira yake mwezi, baada ya mwezi aondoke ende zake. Ankuja hapa livo mwezi mmoja, angoje tena miaka 2, kisha baada ya miaka 2 aje hapa ndio arudi. Sheikh wangu Izzuddin, mimi siku moja nilikwenda kwa kadhi kule, nilikuwa na shughuli, kuteremka pale chini, koti ya chini, nikakuta koti imejaa kibao. Nikasema na mimi wacha nisikize. Kusikiza nikamkuta bibi mmoja amwambia kadhi, bwana kadhi, huyu bwanangu huyu ankuja juzi kutoka Livu, mimi amenioa, amekula bikira kwa mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja anruka miaka 2.5, anichukua mimi anipeleka kwao, nakaa. Yeye apelekewa message, apelekewa simu, bibi yako atembea. Sasa bwana kadhi, nitakaoniulize, miaka 2.5 huyu aneka kwao nyumbani, muulizeni alikuwa nielekezaje mimi? Na alirambisha asali kwa mwezi mmoja tu. Walipata shaka wangu Izzuddin.
Sana sana.
Kadhi alivua miwani akamwangalia yule bwana, akamwangalia na yule bibi. 2.5 years ameoa, amekaa mwezi mmoja kisha kwenda zake. Sasa yule bibi amwambia kadhi, mimi sina makubwa, mimi nitaka talaka yangu, kwa sababu hivi sasa ankuja huyu yuko livu, akimaliza mwezi ataruka, ataniacha mimi nirudi kwao. Sasa nielekezaje? Sasa swala langu laja hapa Sheikh wangu Izzuddin, ndoa iko pale ama ndoa hakuna?
Naam. Asante.
Umenipata vizuri?
Sana sana.
Na nyinyi makosa makubwa, thumma la tusaluna yaumaidhi anin naim, kesho mtakwenda ulizwa.
Mimi au?
Kwa sababu shekhe wangu Izidini, ndoa ina masharti karibu 10, kama vile hija, kama vile swala, kama vile ibada nyingine.
Naam.
Kwa nini hawa watoto wetu tunawaozesha hatuwafundishi ndoa, masharti ya ndoa, mke na mume akafundisha masharti ya ndoa, akaisoma ile ndoa mpaka akaielewa? Sisi tumwambia kuoana kwa wema na ikificha kuatana, kuatana kwa wema, akae mwezi kisha aruke amwate ate kipira hakijatiwa dawa. Sasa nieleze shekhe wangu Izidini, iko ndoa hapo ama hakuna?
Sawa.
Na ushahidi ulikuwa ushapatikana kutoka kwa Saidina Umar.
Sawa. Kwanza ningependa kurekebisha kitu kimoja. Maelezo aliyoeleza ni sawa, ila upande mmoja. Saidina Umar hakwenda kwa yule mwanamke kumuulizia.